Bana, issue ya Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Mario pamoja na Jux imekuwa ni issue kubwa, kila mtu amekuwa akiongea kwake kuhusiana na mtazamo ambao waliutoa kina Diamond. Sasa moja ya msanii kutoka hapa nchini Tanzania wa hip hop, lakini pia mwana Chadema ama mwanasiasa kutoka katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameamua kuachana makavu Diamond na wenzake. Sugu kaandika maneno mazito kweli kweli na matusi juu. Mimi nitakwenda kusoma kile ambacho Sugu amekiandika. Cha kufanya wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Sugu katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaandika hivi, mimi nanukuu: nasikia kuna madogo wameisha pagawa na success na sasa wanaambia watu wanaopigania haki eti watafute kazi, sijui na nini na nini. Hey niggas, nimeanza kushika mamilioni tangu mwaka 1998 mpaka sasa. Wakati huo nyie mpo mmevishwa pampas na NEPI huko, na bado tunadai haki na mabadiliko kwa ustawi wa nchi na ni zenu. Mwisho kunukuu. Hicho ndicho ambacho amekiandika bwana huyu anayefahamika kwa jina la Sugu. Wakina Diamond, wakati Sugu yeye anashika mamilioni tangu mwaka 1998, wao walikuwa hapo kwenye mapampas na manepi huko, lakini mpaka leo hii watu wanaendelea kudai haki, lakini wao wameanza kudata tu na mafanikio ya juzi juzi tu, alafu wanajiona wao ndio wao. Sasa hapo wamewachana vijana hawa ambao wameona kwamba wameyamaliza. Wewe maoni yako ni yapi? Andika hapa katika sehemu ya comments.